Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Ummy Mwalimu amefanya mkutano maalum na wasafishaji wa mito almaarufu kama wachimbaji wa mchanga. Mkutano huo umewakutanisha wadau mbalimbali wa mazingira kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya Kinondoni, ofisi ya mbunge jimbo la Kawe, lakini pia ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira.
Nimepewa dhamana ya kusimamia sheria, taratibu, kanuni na miongozo halali ya nchi. Ndio jukumu langu. Sina jukumu la ziada zaidi ya hilo. Mwezi wa 7 kwenda wa 8 alikuja Mheshimiwa Waziri, na mimi ndiye mwenyeji wake. Tulimpokea akatembelea mto Nyakasangwe na mto Tegeta. Alipomaliza alitoa tamko, wanemki unalijua. Alisema ni marufuku uchimbaji wowote wa mchanga kwenye mito. Lakini hili la marufuku limefuatia kazi kubwa ambayo imefanywa na wataalamu kwa vipindi tofauti. Na Mheshimiwa Waziri, naomba angalau dakika 5 nilieleze vizuri. Kwanza, mwaka 2016 kwenda 17 kuna nyumba zaidi ya 180 zilisombwa kwenye mto Kawe. Kweli si kweli? Baada ya kusombwa, serikali ilizuia kabisa uchimbaji wa mchanga kwenye mito. Maji yakapanda, kina kikawa, mchanga ukajaa. Kweli si kweli? Maji yakapanda, yakatawanyika, yakasomba nyumba za watu. Kwa hiyo hoja kwamba lazima mchanga utoke pale unapokuwepo unapozidi kwenye mito, hiyo hamna anayebisha na hamna atayepinga. Sijui tunaelewana? Hakuna atayebisha wala hakuna atayepinga. Wote ni mashahidi. Ipo mito ambayo tumeacha mpaka madaraja yamefikiwa na mchanga, sasa hivi anafanya nini? Maji yana overflow juu ya madaraja. Hilo hakuna anayepinga. Tunachopingiana hapa ni utaratibu wa kutekeleza utoaji wa mchanga huo. Ndio hicho tu. Na mimi ndio msimamizi wa shughuli za serikali kwenye wilaya. Nikiona taratibu haziendi sawa, lazima niingie katikati. Mwaka 2016, baada ya changamoto kubwa, iliundwa timu hapa. Ilizuiwa uchimbaji wa mchanga. Makatibu wakuu wawili wakaanza kuangaliana vibaya. Katibu mkuu wa maji alizuia, alikuwa anazuia uchimbaji, lakini katibu mkuu wa ujenzi akawa anahitaji material za kujengea miradi yake. Ikaundwa timu na mwenyekiti alikuwa Mshuda huyu. Baada ya kuundwa timu, mwenyekiti Mshuda wakafanya kazi akiwa anasimamia kamati iliyoundwa chini ya wizara mbili, Wizara ya Maji na Wizara ya Ujenzi. Wakafanya kazi nzuri sana. Mimi nimesoma ripoti. Ripoti ilikuwa inaainisha mto mmoja tu ambao ni salama kwa uchimbaji wa mchanga na mito mingine itolewe pale inapoonekana kuna ulazima wa uwepo wa utoaji wa mchanga husika, pale inapoonekana kuna ulazima. Lakini mto ambao walipendekeza ni mto Mpiji, hawa wataalamu. Baada ya hapo tulitegemea Mheshimiwa Waziri sasa ije timu ya kuweka utaratibu wa namna ya kuimplement maoni ya nini ya na ushauri wa kamati. Mheshimiwa, kwa kweli nikiri kwamba mpaka leo hiyo kamati haikuundwa, na ndiyo tatizo lote tulilonalo hapa. Mheshimiwa, wewe umekuja, wewe ndiye sasa nikisema baba wa eneo hili, wewe ni mama wa eneo hili, wewe ndio kila kitu kwenye eneo linalohusu mazingira. Tunajua na tunaamini kwa namna unavyoona changamoto ilivyo kubwa na kwa namna utavyoona inafaa, hutaondoka na hili jambo likiwa linaendelea kuelea hivi hivi.
Mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima amekuwa mwakilishi wa wananchi katika kuelekeza yafuatayo.
Ni uongo kwamba polisi wanakamata hata watu wenye vibali. Polisi ni kweli mnaonea watu, mnaonea. Kwenye hilo mimi siwezi kupepesa macho.
Polisi mnaonea watu. Kwa nini? Kwa nini? Huyo bwana aliyesimama amesema kuna magari yalikamatwa. Magari yalipokamatwa, mimi mwenyewe na katibu wangu niliamua kwenda mpaka polisi mimi mwenyewe. Nikafika pale Mbweni nikakuta yale magari manne yamepaki hapo polisi Mbweni. Kwanza nikakagua vibali vya wale watu kimoja baada ya kingine, wana vibali. Unaelewa? Na mimi nikaingia kumuona OCD. OCD akasema nimepewa maelekezo kutoka kwa DC. Mimi nikampigia DC, Jamani, DC, mbona kuna magari wana vibali? Magari yameachwa hapo, kuna tatizo gani? DC naye akaniambia ni maelekezo ya kutoka mazingira. Unaelewa sasa? Unaniambia nasema kwa sababu si yuko hapa. Mimi na DC ni marafiki. Sisi huwa tunakubaliana tunaweza kutaitiana mahali, tukimaliza biashara inaisha. Ndio maisha yangu na DC mimi. Akasema naye ameambiwa kutoka wapi? Mazingira. Sasa watu wangu wamekaa pale, wanaishi pale, wananyanyaswa, wanakubali, wana kila kitu. Sasa nilipoona hivyo kwenye kamati ya mazingira, sasa wakaja hawa mabwana wa mazingira, nikawauliza, bwana DC alisema nyie ndio DC alisema nyie ndio mmemwambia wanakamata watu, ni nini? Ndicho kilichosababisha mkutano huu. Lakini nilichogundua kosa sio la DC hata kidogo. Kulikuwa na watu tu ambao wanachanganya. Kuna watu wengine wanatuma ujumbe kwa niaba ya Wizara ya Mazingira, kumbe wala sio. Kwa hiyo DC alikuwa kosa lake, na wala polisi ndio nawalaumu mimi kwa kweli, kwa sababu polisi nimeongea nao mimi, na wao polisi hawakuheshimu kwamba mbunge amefika. Nimeenda pale mwenyewe usiku saa 5 nikazungumza nao wenyewe polisi, nikamwambia basi hata kama watu wamekosea waachieni, kwa sababu mbunge wao kafika, vibali hivi hapa, mimi nitawadhamini. Polisi hawakuachia watu, magari yakakaa hapo mpaka leo. Polisi wana makosa. Kwa hiyo polisi hatuwezi kuzungumza hii issue. Na nakuomba sana mheshimiwa afande wangu, nakuomba sana kule Mbweni, kule Mbweni kule mshughulike na wale mabwana. Kuna watu wanaweka watu ndani bila makosa yoyote. Wanaacha magari ya watu wanakaa hapo muda mrefu. Kwa hiyo mimi sijapenda hiyo. Kusema kweli, hiyo ni la kweli, na hilo mimi sijapenda kabisa. Na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya magari yako pale, tunapanga tuwapeleke mahakamani tuwashtaki kwa sababu ya kuacha mali za wananchi ziko pale. Kwa sababu mimi kama mbunge si nimeenda, na kuachia mheshimiwa, mimi kama mbunge si nimeenda, hawakusikia watu vibali wanavyo na vibali vilikuwa vya expire bado. Hii ndiyo ikasababisha kikao hiki.
Je, ni yapi maoni ya Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Ummy Mwalimu?
Mito ni moja ya maeneo nyeti kimazingira. Ni lazima tuihifadhi, tuitunze na kuilinda. Lakini pia hii mito inakuwa na michanga, ni lazima isafishwe ili tuweze kuwa na flow nzuri, kwa Kiswahili flow nzuri ya maji, mtiririko mzuri wa maji, yatoke yanakotoka yaweze kwenda baharini, kwa sababu tusiposafisha mito pia tutapata mafuriko. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo mito inasafishwa lakini haichimbwi mchanga, na nafikiri wote tunakubaliana hapa kwamba tunasafisha mito. Kwa hiyo jambo ambalo nataka kulisisitiza kwenu, Mheshimiwa Mbunge, tutaendelea kusafisha mito kwa kuchimba michanga. Sawa? Hii ndiyo kauli ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Tutaendelea kusafisha mito. Sasa ninaomba nipeni siku Tunasafishaje, utaratibu upi? Sawa ndugu zangu, naomba siku ngapi? 7. Sawa. Kwa hiyo kwenye hizo siku 7, kaimu mkuu wa mkoa uko hapa, ninamwelekeza katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu haya maneno nyie mnafanya haya ndiyo maisha, mnasomesha, mnalisha. Haiwezekani zimeundwa tume zaidi ya 3 mpaka leo tunabishana tu, hakuna mwongozo wa usafishaji mito. Hatuwezi kwenda hivi. Rais Magufuli hawezi kukubali sisi tukawatesa nyie tangu tarehe 22 vibali vimekufa. Kwa hiyo mnafanya shughuli gani? Kwa hiyo namtaka katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, leo ni Jumatatu, aitishe kikosi kazi cha kuniletea mapendekezo ya mwongozo wa kusafisha mito katika mkoa wa Dar es Salaam. Jumatatu nitarudi Dar es Salaam. Naomba badala ya kukutana na nyie wote nikutane na wawakilishi wenu ili tutoe mwongozo. Sawa ndugu zangu, nivumilieni siku 7 tu, na kwa sababu Menki yuko hapa nataka uingie kwenye kamati hiyo. Lakini wakati nimeomba siku 7 ya kutoa mwongozo wa usafishaji mito, ninaruhusu kuendelea kusafisha mto. Sijamaliza. Ninachosema shughuli za usafishaji mto Mpiji Juu ziendelee. Sawa sawa ndugu zangu, ndani ya hizi siku msisitizo, si ndio? Alafu siku 7 ndio tutatoa mwongozo. Sawa ndugu zangu, imekaa vizuri. Haya, jingine, Mpiji Juu ndio nimesema Mpiji Juu. Sawa ndugu zangu. La tatu, wachimbaji mchanga. Ndugu zangu nawaomba sana, lakini nimesema baada ya siku 7 nitatoa mwongozo, kwa hiyo wala hili nisiliongee la vibali. Lakini mshuhuda, kama kuna watu wana vibali na mmewapa, waendelee, kwa sababu tunahitaji pia rasilimali ya mchanga. Sawa, hatujafutwa vibali. Lakini la mwisho ni halmashauri zisimamie kwa karibu usafishaji wa mito katika maeneo yao. Ujue mlinzi wa mazingira ni mwananchi mwenyewe, sio sisi ambao tutakuwa tuko Dodoma. Kwa hiyo ni lazima halmashauri wahakikishe wanashirikiana na viongozi wa mitaa, wa kata kuhakikisha kwamba shughuli za usafishaji mito zinafanyika. Na jingine ambalo nataka kulisema, namshukuru sana mkuu wa wilaya umenitolea maelekezo. Ndugu zangu, jeshi la polisi, as long as mtu ana kibali cha mchanga, tusimnyanyase, tusimkamate, tusimuonee. Tuheshimu vibali ambavyo vimetolewa na mamlaka za serikali. As long as ni kibali, we have the right obligation ya kukiamini kwamba ni kibali halali. Na mimi jingine ambalo nimeliona hapa, kuna taasisi nyingi, kila taasisi inatoa vibali mpaka tunawachanganya nyie. Yaani na mimi nataka kusema tutakuwa na kibali kimoja kitakachotolewa na kamati. Maana leo namwambia nenda madini, nenda sijui bonde, bonde kuna halmashauri, halmashauri kuna NEMC. Mtu mmoja tunamzungusha tu na kumnyofoa kila sehemu. Rais Magufuli ametufundisha kufanya kazi kwa ufanisi, lakini pia kumsaidia mwananchi mnyonge, ambaye wengi nyie hizi shughuli mnafanya kwa ajili ya kujikimu. Kwa hii DG, nataka utaratibu ambao utakuwa ni simplify, na nashukuru mkuu wa wilaya amelisema lazima tuwe na one stop center ya usafishaji michanga, usafishaji mito katika Mkoa wa Dar es Salaam, lakini sasa najua Pwani nalo litakuja, labda Tanga pia litatokea. Kwa hiyo ni bora mnipe pia, tunaanza na Dar es Salaam, lakini mnipe mwongozo ambao mapendekezo ya mwongozo wa kitaifa. Maana kesho tena nikaanza tena kupiga sasa Tanga, alafu na mimi waziri hapo hapo tena ndio mbunge, sio inakuwa. Haya, la mwisho ndugu zangu, hili tu mkuu wa wilaya ni kulisimamia. Narudia tena kusisitiza ni tuhakikishe kwamba tunachukua hatua kwa watu ambao wanatupa taka kwenye mito na kingo za mito. Hili jambo kwa kweli halifurahishi kabisa wala halivutii. Tutatafuta siku tuje tulifanyie kazi. Lakini ambalo nataka kulisisitiza, mvua zimeanza leo. Kwa hiyo mkuu huko hapa, lazima tusafishe mifereji yote ya jiji la Dar es Salaam ili tuweze kuepuka mafuriko yasiyo ya lazima. Leo nimepita pale tu hapa barabara ya Magomeni nadhani pameanza kujaa maji, mvua ya usiku tu ya masaa machache. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwataka wakurugenzi wa halmashauri zote nchini, hususan Dar es Salaam, Pwani, Tanga, ambapo tunaenda kwenye msimu wa mvua, kusafisha mifereji yote ili kuhakikisha kwamba maji yanakwenda katika mtiririko unaotakiwa.